Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza music cover kwa kutumia Adobe Photoshop. Inabidi uwe na picha background yako, utachagua ya high resolution, utazikuta zinapatikana Google, picha site nyingi za ku download HD images. Tutakuja tuanze na tuenda hapa kwenye gradient map. Tutakuja hapa kwenye gradient map, utachagua, utakuja hapo, utachagua, utakuja hapo kwenye blues, utachagua blues gani ambayo ina rangi nzuri au inaenda vizuri. Utachagua hii hapa, utabonyeza okay. Utakuja hapa kupangilia, utaandika kwanza jina la msanii au jina la mwimba wa muziki au mtengenezaji mwenye idea. Hapa ni font, utaenda kwenye inaitwa Barlow font, utachagua bold au extra bold, utachagua pixels, font size pixels 25, utaandika hapa Colindesigntz, bonyeza okay. Utakuja kutabonyeza control A, utamark all, utabonyeza V, move to, utai align center, utaipandisha juu, utaipandisha juu, utaipandisha juu mpaka mwisho. Kama unachelewa unaweza ukaidrag hivyo ukaipandisha mpaka hapo. Utatengeneza new layer, utabonyeza text, utachagua hapa font inaitwa Akira font, Akira Expanded Super Bold font. Utachagua pixels, utachagua 60. Utaandika hapa jina la hii instrumental, nimeipa Pigeon. Uta align center hapo, deselect, utatengeneza text nyingine, utaandika, utachagua Barlow, utachagua medium, utabadili, utapunguza font mpaka kwenye 18. Utaandika hapa produced by Rayder, producer hii instrumental anaitwa Rayder. Kwa hiyo kama unahitaji instrumental kwa ajili ya channel yako ya YouTube, usisite kumcheki jamaa yangu anaitwa Omari Rayder, ni yuko vizuri kwenye kutengeneza instrumental kama hizi. Aha, utakuja nitatoa maelekezo yake au information yake kwenye description hapo, ni jinsi gani utakavyompata, nitatoa namba zake za simu. Utachagua tena font yako nyingine, utachagua Great, inaitwa Great Vibes. Utachagua font, utachagua 30, utaandika hapa juu instrumental. Kwenye hengo unaweza uka add additional information hapa, kuenda kwenye uka add texture, ukachukua texture yako kama kawaida, inaitwa dust texture, ili kuongeza mbwembo na drag hapo, uta align center. Inakuja kwenye mfumo wa Black and white hiyo unakuja unabadilisha blending mode kutoka kwenye normal mpaka kwenye lighten. Unaweza ukachagua upunguze au kutokana na mapendekezo yako, ila mimi nachagua iwe actual size kama actual opacity ambayo ni 100. Mpaka kufikia hapo najua utakuwa umejifunza jinsi ya kutengeneza music cover art kwa kutumia Adobe Photoshop. Usiache kulike, kucomment, kushare na wengine ili watu wapate ujuzi.